Mimi kama wangu na namwambia aendee maziwa kila siku jioni. Sasa kuna siku nilipata kama hajaendea. Nikamwambia next time nikikuja nipate kama umeendea. Sasa unajua kazi yake ni kucheza kucheza. The following day nikapata bado hajaendea. Sasa ilibidi nimchape. Sasa hakurudia tena. Nitamwambia kwanza kama mara mbili tatu hivyo. Lakini sasa mara nne sitamwambia tena. Sasa ninamchapa. Na ninaona nikimchapa anarekebisha sasa.
Mtoto akikosa dakika hiyo mchape na umuongeleshe kwa nini unamchapa. Unajua kuna mama wengine wanachukua kwa hasira, wanachapa kuchapa kuchapa, na abi mtoto anamchapia nini? Si mtoto atakasirika? Tunaona? Haya, saa ile huyo mtoto ako na furaha, mwambie usifanye hii na usifanye hii. Ukifanya hii ni makosa. Unamwelimisha, unamwambia. Lakini si ati unaongelesha mtoto ukiwa na hasira, hata hajui ni nini unamwambia. Na mtoto saa ile kako kadogo, anza kurekebisha huyo mtoto, kwa sababu akifika kiwango hatajua ni nini unamwambia.
Mtoto ukimnyima kiboko hutamsaidia. Mtoto akikosea mara ya kwanza, mwambie hapa umekosa, lakini next time ukikosa nitakutandika. Mara ya pili, mtoto akishakosa mara ya pili, mtoto mchape, halafu mkaishe chini, umwambie kenye imefanya nikuchape, umefanya makosa hivi na hivi. Na mwambie Biblia inasema mtoto hatakikani kunyimwa kiboko. Anyimwe nini, atandikwe ndiye akuje laini. Hata shule inatakikana mtoto akikosa anyoroswe ndiye akuje laini.
Wakati ninamchapa mimi kama mzazi wa mzee, ni wakati mama ameniambia huyu mtoto amefika mwisho. Kwa Kikuyu tunasema o mwana ni anemire ithe niwe ukuoya mwana. Hapo ndio tunachukua mzigo wa kuchapa mtoto. Kwa hivyo ile kitu inatusaidia ni tukue kitu kimoja, mama na bwana na bibi tunaelewana. Uniambie mtoto anakaa hivi na mimi nichukue jukumu langu. Na tumekuwa na shida moja, kama mimi wasichana wangu wawili wameolewa, na wa kwanza aliolewa akiwa form 3. Nilijaribu kwenda kwa CID, nilijaribu kwenda kila pahali, lakini alinishinda na akaolewa na akazaa watoto wawili. Wa pili naye akakuja akafuata sister yake na akaolewa.
Saa zile unamdiscipline, saa zile amerudia. Akirudia kitu mara tatu, sasa hapo unaamua kumchukulia hatua kali. Lakini pia kuna vile unamchapa. Umchapi kama vile watu wanachapaga mwizi ama punda. Unamchapa na kuna pahali mtoto anafaa kuchapwa. Uchapi kichwa, sababu ukichapa kichwa utamuaffect brain. Huwezi chukua nyororo uchape mtoto nyuma, hapana, sababu si slave. Hiyo ilikuwa kwa slave trade. Sasa huo mtoto unamtafutia hata kama ni kaslippers namna hii, unanyorosha mbili hivyo. Sasa hiyo ni kudiscipline.
I believe talking to a child is more better than caning. The reason as to why I'm saying like that is nikiangalia how we were brought up, there was a lot of caning. Na out of that caning ilituma watoto wengine wakaacha shule, wengine wakaend up kufanya vitu zenye hawako wakitarajia compared na wale wenye walikuwa wakiongeleshwa. 'Cause mi nimepitia both kiboko na kuongeleshwa. Na if I may talk on myself, I found it that being that my mom was talking to me was easier to understand than when dad was caning. Because anytime I could meet my dad, ningefikiria kiboko. So there was that distance between maybe either me and my father, me and my brothers, me and my sisters, me and my uncles. So with that talking with a child, there is a way you'll just call a child, talk to the child, and it will bring that essence of, okay, huyu aliniita akaniongelesha vizuri. Why was this other person caning me? You see? So as for me, I'll prefer 1,001 times to talk with a child, because even that will bring the bonding.
Kuna zile makosa unaweza chapa mtoto na kuna zile makosa unaweza ona tu acha nimwongeleshe concerning this, maybe hajaifanya tena, ama unajua mtoto wako, sijua kuna limit yenye unajua mtoto wako anaweza fika juu ame grow up na wewe unamuelewa. Na pia kuna ile age bracket. Kuna age bracket ya huyu ni mtoto wa kuongeleshwa na kuna age bracket ya huyu nisipochapa hawezi, hiyo haiwezi. So ni hivyo tu.
Makosa ni mingi. Hata pia kuongea ni makosa. Unajua makosa ni mingi, unaweza ongea kama hufai kuongea. Pia hiyo ni makosa. Najua kuongea ni natural, but unaweza ongea na ufai. Na hiyo inaweza rule, mimi ndio nda rule out kama nafaa kukuchapa ama sifai. It's my duty ku rule out kama wewe unafaa kiboko ama ufai.
Kila wakati lazima ukuwe unajua mtoto wako no tabia kila, ujue tabia ya mtoto wako. Kuna wakati mtoto anakuwa worse na tabia inakuwa haiwezi tolerate. So kila wakati lazima ukuwe mtoto uwe unamdiscipline, na kila wakati uwe mtoto uwe wa kumuongelesha. Pia kiboko si ya kila wakati. Kuna wakati itabidi mketi chini ulize tatizo iko wapi, hii makosa imekuwa ya kurudia kila wakati kila wakati. So lazima ujue mtoto wako na mkuwe na ile communication yenyu pamoja.
Wakati amekosa na stahili achapwe kidogo. Wakati umemchapa, umkaishe chini, umwambie sababu yenye ulimchapia na ni makosa gani alifanya. Chukua Biblia inasema usinyime mtoto kiboko.
Nasema discipline ni kuchapa mtoto, and especially hapo hapo ndio ajue amefanya makosa. Usimwekee mpaka kesho ati utamchapa kesho. Kama atamsikiza, lakini sio wote, lakini the Bible says, usiache hiyo nini, si hata wewe unajua, spare the rod and spoil the child. So don't spoil your children. Yeah.
Sasa inategemea kwa makosa kubwa au ndogo. Kwa maoni yangu kama mzazi, unajua pia kitu ya kwanza ni kuangalia umri ya mtoto. Unajua mtoto mdogo kwanza huwezi muadhibu kwa kumpiga tu bila kumuuliza maswali kadhaa, kulingana yani na makosa yenye amefanya. Unajua mtoto labda akiweza mwaga, tuseme for example kama maziwa, utampiga kweli? Si utamuongelesha, labda kama wewe ni mzazi mzuri utamdekeza kidogo, kama ni pesa nyingine utamtoa. Lakini unajua kuna makosa kama ya kumtusi mtu mkubwa, hiyo lazima utamwadhibu kwa kumchapa ndiye apate discipline, unaona?